Huyu akida kiongozi basi anamwombea uponyaji mtumwa wake, na si tu anamwombea uponyaji mtumwa wake, bali anamwombea uponyaji kwa imani kuu, imani ambayo inamshangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu anakiri ya kuwa hajawahi kuiona imani hiyo katika Israeli. Na mwisho wa habari hiyo, basi yule akida anatendewa kwa kadiri alivyoomba. Hivyo katika Injili leo tunamuona huyu akida akimwombea uponyaji mtumwa wake. Na watu wanapomwendea Bwana wetu Yesu Kristo wanayashuhudia mengi yaliyo mazuri ya huyu akida kiongozi. Wanamwambia Yesu kuwa huyu akida kwa kweli amestahili kupata hilo ambalo amekuomba, kwa sababu kwetu amekuwa ni mtu mwema, amekuwa ni akida akilipenda taifa letu, amekuwa ni akida akiwapenda watu wake, na zaidi sana amekuwa ni akida ambaye ameweza hata kuwajengea sinagogi watu wake. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema amekuwa ni kiongozi aliyeweza kuleta amani, kuleta maelewano na kuleta utulivu na hata maendeleo katika tawala zake za mipaka ya uongozi wake. Hivyo kwa maneno mafupi, watu walimpenda kiongozi wao kwa sababu ya namna yake alipokuwa akiwatendea. Tunaweza tukajiuliza katika nyakati zetu, hasa viongozi wetu wa sasa katika nyanja mbalimbali za kifamilia, kijamii, kidini na hata kisiasa, wananchi wao wanawapenda hao? Au pengine ni maneno gani au mambo gani ambayo wananchi au watu wanayanena dhidi ya viongozi wao? Au viongozi hao wamekuwa sababu ya kuleta taharuki kwenye maisha ya watu, hakuna tena amani. Majawabu najua tunayo mengi sana kuhusu viongozi wetu, ndio maana nisingependa kuchokoza sana huko, lakini walau niwaalike tuungane na Mtakatifu Paulo katika somo la kwanza, ambaye anatuhusia na kutuasa tuwaombee dua viongozi wetu, tuwaombee dua viongozi wetu ili waweze kuleta utulivu, hali njema katika raia wao, na si hilo tu, waweze kuleta upatanisho kwa kadiri ya mfano wa huyo akida, lakini zaidi sana kwa kadiri ya mfano wa Kristo mwenyewe. Hivyo tuwaombee viongozi wetu waweze kuwa watu wenye busara na hekima, si tu watuletee mivurugo katika maisha yetu, bali watuletee ustawi na maendeleo katika jamii yetu. Mungu awasaidie.